Yaani mpira uangalii. Fundi wa mpira uangalii chini. Anaangalia huku tunaambiwa.
Kokwa huko mzee.
Wewe mpare wa mjini, maana wako kipare ni nini?
We kokwa.
Mimi sijui sio kaza.
Ni chungu kilichopasuka kile kipande chake ndio
Neno wanasema tunarudi pale pale.
Anaitwa kokwa
Tunarudi pale pale wahenga. Wahenga walikuwa hawafanyi, walikuwa wanasema tu.
yule, sio oka yule koka.
Wanakwambia neno halina maana mpaka ulipe maana.
Kokwa. Zari. Ile kokwa.
Kipande cha chungu kilicho
Kokwa
Kajua hujui.
katika.
Cha kwanza kitamu.
Leta mzungu. Dadadadeki. Sasa hivi kimekuwa bonge la goma hilo.
Eti nani? Zari, eti yule mzungu jana anashambulia ya akapigwa tobo na beki, alafu na beki
Ehe. We.
Mzungu jana akapigwa tobo.
Akapigwa tobo. Akapigwa tobo.
Yule mzungu wapi
Likapunguza goli moja.
Haukaiona?
Tobo likapunguza goli moja.
Makonde ule wa Tanzania.
Nikapunguza kilele cha juu pale, nikapunguza pointi 3 zile.
Likapunguza goli moja. Wewe unafanya masiara hadi wewe. Tuko, yaani sasa hivi Simba tuko Makete huko.
Yaani wamemdharau sana. Wewe beki anampiga tobo forward.
Baridi. Nyuzi joto siku hizi ile.
Kama Mayele unaweza kapiga kama kumpiga tobo.
Kakutana na wanaume mzungu, hamna cha mzungu, kaonekana Makonde.
Hatujakutana na wanaume, tumekutana na watoto wa kiume.
Yule machinga Ulaya yule machinga Ulaya yule.
Wanaume wale mzungu anarukaruka tu.
Tumekutana na watoto wa kiume. Tumekutana na watoto wa
Watu ndo
Machinga yule.
kiume.
wakaja kugundua kwamba kumbe sio
Wewe
Sasa
mzungu, Makonde huyu Watandaimba.
unaambiwa jana.
okay, kwenye msimamo wa ligi hivyo wanayepotea nani pale?
Kwanza jana kocha unajua kapigaje? Kaambia Mkude cheza juu.
Hao watoto wa kiume akina nani?
Mkude cheza juu. Ile kucheza juu Mkude akaonekana kama vile hayawezi.
Anawajua watoto wa kiume wamecheza na watoto wa kike.
Baada ya kuona
Sana kwa unataka kusukuma ngie bondeni.
hapa sisi tunavyoongea tunapeana nafasi.
Pia nafasi nini?
Yaani unataka kuongea utaongea.
Yaani watu wanaanza shari yani mapema tu shari shari shari.
Utaongea. Lakini tunaungana kwa hapa tuonane.
Yaani zote shari
Wanajua.
Yaani tuonane.
hizo.
Na sasa hivi
Bwana
Yaani zote shari
kutokana kwamba
nataka muongee msifiche.
hizo, zote shari hizo.
mnakuwa
Bwana nataka muongee msifiche.
Zote mbona shari eh?
na sasa hivi kutokana mechi moja tu mnakonda, sasa hivi
Bwana nataka
Mbona shari?
nani kakonda?
tukicheza na nyinyi tunawawekea
Nani kakonda?
Nani kakonda?
Mayele peke yake.
Nani kakonda?
Yaani sasa hivi Simba mnacheza na Mayele.
Kazi yake.
Yaani peke yake tunamweka uwanjani.
Kazi yake hii umeona? Kazi yake. Unasema sisi tumekonda. Hii ndio kazi yake bwana.
Unaweza ukakonda lakini kitambi kikaweka.
Wewe unaambia vitu gani? Yaani wewe kumpiga shabiki Simba afu nikonde?
Kuna kitambi.
Wewe una wazimu ujue. Wewe una wazimu wewe.
Sasa hivi mnacheza na Yanga tunacheza na Mayele.
Walitaka kwa haya Kinyesi FC walitaka kuandamana.
Bwana KSFC.
Eti oh CAF.
Sema maneno yako machafu.
Soma jina yetu. Soma jina yetu. Umejipa wenyewe.
Waonea hata huruma, waonea hata huruma.
Hatujawahi kuwapa sisi kuwatania tukawapa jina. Wao wenyewe. Na wao Manara. Oh sijui Kinyesi FC. Tukasema sawa sisi tunalipokea. Mara Utopolo sisi tunalipokea. Wanatoaga wenyewe majina yao. Wenyewe hatujawahi kushiriki nao.
Tunatafutana, kwani sisi tunaongea sana nani?
Kuumiza wewe. Nyie tulieni.
Jana yule oka.
Watu kama wanaume.
Nyie mna pointi ngapi?
Yule tatu.
Sasa wewe hofu na
Ama
Tatu.
mnamsifia mechi na Geita.
Subiri tatu.
Yanga na pointi ngapi?
Tatu.
Nyinyi mna ngapi?
Sasa subiri, haya tatu.
Sasa makelele yenu ya nini?
Nyinyi mna ngapi?
Ligi vita Ukraine huko ligi inaweza kaisha muda wowote hapa.
Sasa vita ikaisha, haiwezi kuisha, ligi inasimama siku zote.
Yanga
Vita Ukraine huko ligi inaweza kaisha sasa hivi hapa.
Mwenzenu huyo.
Haiwezi kuisha, inasimama.
Muda wowote hapa ligi inaweza kaisha.
Mwenzenu huyo mlikuwa mumjui huyo hapo.
Inasimama.
Wewe unafanya masiara nini?
Huyo bwana huyo mwenzenu.
Ah. Wewe mchezo nini? Lile kabumbu la jana.
Kwani ukiangalia msimamo wa ligi sasa hivi wa kwanza nani, wa pili nani, wa tatu nani?
Mimi nataka aniambie, kasema Yanga ana pointi 3 na Simba ana pointi 3. Sasa muulize msimamo nani anaongoza ligi?
Ndio anauliza msimamo wa ligi pale uko vipi kwanza?
Ah, tumalizeni ligi.
Eh?
Tunamaliza vipi sasa?
Maliza ligi wakati ndio inaanza.
Sisi wenyewe hatutaki.
Hataki ishe.
Basi haya, basi tutafanya basi sisi mechi leo tunaifuta. Mechi leo tunaifuta.
Tuanze huko.
Tunaifuta.
Sisi tunamaliza ligi lakini mwache kitu chake.
Mkajipange tena. Mkajipange tena. Hapo.